Grammy inakuja bwana pale Konde Gang. Ha? Kuna Grammy imekuja, kuna baadhi ya nyimbo zimebe submitted kule Grammy. Ni matarajio makubwa sana pale Konde Gang. Wewe kama kaka wa Harmonize, una nini cha kuzungumza hapo?
Ya kuzungumza hapo mengi, lakini cha kwanza kabisa ni waombe Watanzania wote na wapenda mziki mzuri wote na wapenda mafanikio ya Harmonize na Konde Gang nzima popote walipo, tumuombee dua Harmonize kwa hali na mali ili kwanza aweze kuleta heshima ya tuzo hii.
Ndio.
Pili, kwa Harmonize huu ndo utakuwa mwaka wa mafanikio kwake, kwa sababu nyota njema huonekana asubuhi.
Ndio.
Kila nikiangalia, kila nikitazama jicho langu la tatu naona kabisa kwamba hii inakuja Tanzania na Harmonize inaleta Grammy.
Wewe unavyodhani wasanii wengine walikuwa na feli wapi? Wasanii wengine wale ambao wamemtangulia Harmonize kwenda kimataifa zaidi? Kwa sababu hatujaona hata submission yoyote ambao zikifanyika kule.
Cha kwanza naweza kusema kitu kimoja, na ndio maana hata hapo awali nilisema kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya Harmonize na msanii wote ambao unamjua wewe Tanzania. Cha kwanza, Harmonize naweza kusema kuna msanii mmoja aliimba Bongo Bahati Mbaya. Na ndio hicho ambacho kitaleta utofauti kwamba kwa nini wasanii wengine walishindwa, kwa sababu Harmonize ukiangalia nyimbo zake nyingi anavyoimba, hasa kuna nyimbo anatoa aina mbili, anatoa nyimbo za Kiingereza, yani kuimba lugha ya mbele, na anatoa nyimbo za hapa Tanzania.
Ndio, ndio.
Na ukumbuke kwamba kuna nyimbo moja alitoa hapa katikati ya Kiingereza, ilienda sana, ilitembea sana na wasanii wa nje wakamsupport, kama maanisha kama kina Rick Ross walisupport na waliongelea, walitoka hadharani kwamba wakasema kwamba sisi Afrika tunamjua msanii mmoja tu ambaye Harmonize. Kwa hiyo na hichi ndio kitu ambacho kinaweza kikamletea heshima pekee, kwamba anapotoa nyimbo ambazo anaimba lugha ya kigeni zinapokelewa kule kuliko mtu anaimba nyimbo ya Kiingereza unakuta maneno anangatangata anangatangata kuliko Harmonize akiimba ngoma.
Unajua hiyo ndio sababu ambayo itamfanya Harmonize aweze kuchukua tuzo ya Grammy, kwa sababu anaimba nyimbo za international.
Sababu mbili hizo, kwamba anachia nyimbo ana target kwamba soko la kimataifa na kweli zinapokelewa na zinafanya vizuri. Sababu nyingine ya pili kwamba Harmonize kila nyimbo anayoiachia inakuwa ni hit kuliko nyimbo aliyoachia mwanzo, kwa maana kwamba hajawahi kufeli wala kukosea katika utoaji wa nyimbo zake. Na mpaka leo unapozungumzia kwamba Grammy yenyewe kwamba nyimbo walizozichagua Harmonize ana nyimbo ngapi? Kibao, lakini zimechaguliwa 4 kama sikosei. Kwa hiyo naona nyimbo hizo zimefanywa mchujo na kupimwa vikaona kabisa hivyo hizi nyimbo ni viwango vya kimataifa.
Wewe ni kaka wa Harmonize, upo karibu sana na sanaa, umeona eh? Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mziki wetu unafeli kwa sababu ya kuiga sana. Kama wasanii wanavotoa nyimbo za Kiingereza, maana yake kwamba hatutumii ile natural ya Bongo Flava kwa kutumia Kiswahili. Hicho kitu ambacho kinatufanya kwamba tunakuwa tunafeli pia kwenye vile vipengele vyao ambao wanataka kwamba wanataka vile vitu ambavyo ni natural kama Bongo Flava, Bongo Flava lugha inakuwa ya Kiswahili. Kwa wewe umesema kwamba Harmonize anaimba nyimbo za kiinternational, za Kiingereza, za nini na nini. Hiyo nayo iko vipi hiyo? Kwa sababu tunachanganya mashabiki.
Na ndio maana nikasema kwamba Harmonize ana target hizi mbili, nyimbo za kusikika Tanzania au Afrika, afu na nyimbo za kiinternational ambazo popote duniani inasikika, iwe Uarabuni, uwe Uingereza, uwe sijui upo wapi, popote inapenya. Na nyimbo anayoamua kwamba hii iwe nyimbo ya kiinternational pekee, yani kuanzia hapa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, hiyo inakuwa ya kiinternational peke yake. Na akisema kwamba hii nyimbo naitoa kwa ajili ya Watanzania wafurahi, wa enjoy, na unaona kabisa kwamba kweli nyimbo inakuwa ya hapa Tanzania na inapokelewa pia. Kwa hiyo kuna wasanii wengine wakitoa nyimbo wanachanganya nyimbo moja na kuwa na lugha karibia 2 mpaka 3. Anataka nyimbo hiyo hiyo ndani ya nyimbo aimbe Kiswahili, aimbe Kiingereza, aimbe sijui Kimasai, aimbe kilugha cha kwao, kuona kwa tofauti. Ndio kitu ambacho kinamtofautisha Harmonize na msanii mwingine wote hapa Tanzania. Yaani kwamba akiamua kwamba hii nyimbo niitoe international na kwa nyimbo international peke yake. Amesema hii nyimbo nalenga soko la Bongo, basi inakuwa kweli ya kibongo na mashabiki wanaipokea, wanawake, wanaume, watoto kwa wakubwa pia. Yes.
Kwa hiyo kile kitu ambacho kinamfanya Harmonize aweze kuqualify ni ile kuchanganya ile, yani nyimbo inakuwa haijachanganywa changanywa lugha, si ndio? Kwamba akitoa nyimbo inakuwa ni ya Kiswahili, akitoa nyimbo inakuwa ni ya Kiingereza. Kwa hicho kitu ndio kinamfanya Harmonize awe aqualify kufikia hivyo vigezo, si ndio?
Na hicho kinambeba sana. Kiukweli hicho kinambeba sana. Na pia Kuna angalizo hapo. Wasanii wengine pia huwa wanajaribu kuiga kila anachokifanya Harmonize kwamba na wao waimbe nyimbo ambayo ya international.
Ndio.
Lakini pia Kiingereza chao au lugha ya nje haijakaa vizuri mdomoni mwao, inakuwa ya kubahatisha.
Ndio.
Yeah, yani kwamba hapo Watanzania wengi wasanii wamekariri kile Kiingereza cha yes no, yes no. Sasa ukitaka kutoa nyimbo za international kwa mtihani, lakini Harmonize akisema nyimbo naimba lugha ya kigeni inanyoka kama lula.
Wewe bwana upo karibu sana na Harmonize. Anasemekana studio yake na vifaa vya kutisha sana. Hilo lina ukweli kiasi gani?
Nikwambie kitu, unajua mimi napoongea siongee kama shabiki, naongea kama brother, na ndio maana kile ninachozungumza kuhusu Harmonize naongea uhalisia mtupu. Yaani ukiongelea studio Harmonize, mdogo wangu, hakuna msanii yoyote na hata kuja kutokea kuwa na studio kali kama ya Harmonize. Studio za Harmonize ni next level. Yaani kwamba ni level zile za kimataifa.
Ndio.
Yaani amechukua au ameandaa studio kuanzia vifaa ni vya kimataifa.
Ndio, ndio.
Sio kama vya watu wengine ambavyo ni vya kuokota okota tu. Yes.
Kwa ndio maana tunaona quality ya mziki wa Harmonize inakuwa bora kwa sababu ya vifaa au studio anayoitumia iko bora zaidi.
Na ndio maana nikasema kwamba mziki mzuri siku zote kwanza unahitaji maandalizi. Maandalizi ni yale ya vifaa kwanza unavyorekodia ile nyimbo yako. Na ndio maana hata ukisikiliza biti za Harmonize na biti za wasanii hasa upande wa pili, unaona kabisa kuna utofauti mkubwa sana hapo.
Ndio.
Na kwa ushahidi tu, hebu leo hii sikiliza nyimbo aliyoacha kionjo ni inaitwa Friend Zone. Afu kaangalia nyimbo ya msanii mwingine wa upande wa pili ameachia. Yaani hivyo vionjo tu, sio nyimbo kamili, utaona kuna utofauti mkubwa sana. Sasa utofauti huo kwanza unaanzia wapi?
Ndio.
Unaanzia kwenye vile vifaa unavyorekodia. Na ndio maana leo hii hata siku moja unaweza ukasikia Harmonize amefungiwa nyimbo yake.
Ndio.
Kwa sababu kwanza inakuwa na ubora wa hali ya juu, ubora wa kimataifa. Lakini upande wa pili wenzetu, yani nyimbo, yani kuanzia vifaa vyao kwanza vya kuungaunga, vifaa havina ubora, yani vifaa huwezi kutofautisha vifaa vyao na msanii wa Singeli wanavyorekodia nyimbo za Singeli, afu unaenda kuzitia kwenye Bongo Flava.
Ndio.
Lazima ukisikiliza unaona kuna tofauti, unafuta unaanzia upya, unafuta unaona unaanza upya. Unaona sasa hapa nifanye nini ili kitu kiwe bora? Ndio una copy na kupaste. Mara BASATA wameingilia kati. Au YouTube keka tu wana bana, toa hii. Toa hii. Toa hii nyimbo. Kwa sababu kwamba wanakopi na kupaste kutokana na kwanza vifaa wanavyorekodia sio vizuri. Na ndio maana unaona kabisa upande wa pili kila kukicha wanafungiwa nyimbo. Na BASATA wanafungiwa nyimbo na watayarishaji wa maudhui wenyewe. YouTube wanaona kabisa hii nyimbo imekopiwa sehemu fulani ikaja kupaste huko. Mziki unahitaji vitu vizuri. Unajua sasa hivi tushatoka kule zamani. Yaani kwamba zamani unajua unajiimbia imbia tu kama wasanii wa Singeli. Msanii wa Singeli anaweza akachukua hata simu akarekodi na nyimbo akatupia TikTok ikahit. Tofauti na Bongo Flava. Bongo Flava mzee inahitaji kitu quality, yani kitu kizuri, na ndio maana lazima uwe na vifaa vilivyo bora, vifaa vya kimataifa. Sio aje okote okote ili nimekuta Karume bwana mic sijui yes.
Okay, sawa. Mimi nahisi tuishie hapo, tumeongea mengi sana, au sio? Mfuatiliaji wa Top Level TZ, leo tulikuwa na kaka wa Harmonize. Bana akaongea mambo mengi sana.